Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako nyingi kwenye maisha yetu Bwana. Asante Baba yetu kwa jinsi ambavyo umeendelea kutusaidia kulitumikia kusudi lako jema ambalo Baba umekuwa ukitaka tulitumikie. Na Baba yetu tunakushukuru sana kwa neema ya ulinzi wako usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na imekupendeza Jehova kwamba tukutumikie wewe katika siku nzuri ya Jumatano ya leo. Pokea Mungu sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru kwa yote. Tumeona wema wako Mungu ukitusaidia katika mambo yote Bwana. Utukufu, heshima na adhama vikurudie wewe Mungu wa kweli na wa pekee katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ninamtukuza Mungu sana kwa kweli kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano ya leo. Namshukuru Mungu, na nadhani kati ya jambo ambalo ningependa tu nikushirikishe mpendwa, asubuhi hii tunapoenda kumtumikia Mungu, nikushirikishe maombi matatu muhimu tunapoenda kumtumikia Mungu Jumatano ya leo. Ombi la kwanza ningekusihi, hebu mshukuru Mungu pamoja nami. Mshukuru Mungu pamoja nami kwa jinsi ambavyo ameweza kutulinda usiku mzima. Hebu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kutupa neema hivi tunapokuwa wazima hivi tu, ni jambo tu la kumshukuru Mungu. Tuna marafiki zetu, jamaa zetu na ndugu zetu wengi tu wako magerezani kule, wamesingiziwa kesi. Wengine wamepandikiziwa vitu ambavyo si vya kweli, na sasa wako magerezani huko wanasota. Na nafikiri ni nafasi nzuri ya kuwaombea pia katika siku nzuri ya Jumatano ya leo. Hebu waombee watu ambao wameonewa, wako magerezani, wameonewa kwa sababu wakati mwingine wameisimamia haki kwenye mazingira waliopo, halafu wakajikuta wanaingia kwenye msukosuko na madhira ambayo yanawazunguka. Hilo ni ombi la pili ambalo ningependa nikushirikishe. Lakini ombi la tatu, Jumatano leo usiache kuniombea. Kila wakati huwa ninatiwa moyo kukushirikisha kuniombea. Na unajua kwa nini ninakushirikisha? Hii itakusaidia pia hata kuwaombea na watumishi wa Mungu wengine. Uko chini ya mtumishi fulani, muombee pia, kama ombi hili ambalo ningependa kuwa nikushirikishe katika siku ya leo. Jambo ambalo ningependa nikushirikishe, uniombee. Hebu niombee pia kwamba Mungu aendelee kuachilia baraka ya kuongezeka katika hekima na maarifa. Niombee ombi hilo. Kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza, kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza, kuna neno hapa la kinabii ambalo ningependa tuambatane pamoja nawe. Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 na wa 6. Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Kwa nini ninataka nikushirikishe ombi hili? Mpendwa mwana wa Mungu, katika huduma hekima ni jambo la msingi sana katika huduma. Na tafsiri rahisi sana ya neno hekima ni neema ya akili ya kufanya maamuzi. Kiongozi yeyote, sio tu kwenye taasisi za kidini, kiongozi yeyote anahitaji neema ya karama ya hekima kufanya maamuzi. Sasa kuna hekima ya kibinadamu, lakini kuna hekima ya kimungu. Na hekima ninayozungumza hapa ni hekima ya kimungu. Hekima ya kibinadamu tunaweza tukaipata tu katika hali ya kawaida ya kibinadamu, Na wengi wetu tuna hekima ya kibinadamu, lakini ninataka nizungumze hekima ya kimungu, neema ya akili ya kufanya maamuzi, neema ya kimbingu ya akili ya kufanya maamuzi. Hiyo ndio tafsiri ya hekima. Hii ndio tafsiri ya hekima ninayoizungumza, na hii ndio hekima ambayo inazungumzwa hapa katika Biblia. Sasa ninataka tuambatane pamoja kuniombea hili. Sisi kama watumishi tunahitaji sana neema ya hekima ya kimbingu kufanya maamuzi. Kila wakati tunakabiliana na changamoto nyingi sana kama viongozi. Tukikosa hekima, unaweza ukajikuta unaharibu taasisi kwa ujumla. Kwa hiyo ni muhimu ombi hili ukaniombea, lakini pia tukatumia nafasi hii kuombea viongozi wetu wanaotuongoza. Mungu awape hekima ya kufanya maamuzi kwenye mambo kadha wa kadha. Ningeweza kukuambia hiki ambacho nimekuwa kila wakati siachi kukupa mwongozo. Ningeweza kuomba hivi kwamba Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano ya leo, ninapoomba kwa ajili ya mtumishi wako. Ninajua yako maamuzi mengi ambayo anapaswa kuyafanya kwa maneno, kwa matendo na mambo mengi ambayo anahitaji kufanya maamuzi kupata majibu kutoka kwako. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano leo kwa ajili ya mtumishi wako. Mungu, ninaomba ukamsaidie. Kuna mambo ambayo anahitaji kuyafanyia maamuzi zaidi ya uwezo wa kawaida wa kibinadamu. Mtumishi wako anahitaji hekima na uongozi wako. Ni wewe pekee Bwana unayeweza kumsaidia kufanya maamuzi ili akaweze kukidhi mahitaji na maamuzi ambayo Mungu yanapaswa kuwa na hekima mbele zako. Ninaomba ukutane naye Bwana, mpe hekima, mpe mtumishi wako kila anachokihitaji katika jina la Yesu. Na mimi ninakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Omba ombi kama hilo, utakuwa umefanya kitu kizuri kwa ajili yangu, lakini pia ukiomba kwa ajili ya mtumishi ambaye wewe uko chini yake. Nafikiri ni ombi zuri. Tunahitaji kuambia viongozi wetu waweze kuwa na hekima wanapofanya maamuzi mengi. Na kama ulikuwa hufahamu, dunia tunayoishi hii ndugu, toka asubuhi unapoamka mpaka unapoenda kulala, ni dunia ambayo tunakabiliana na mambo maelfu kidogo ambayo tunapaswa kufanya maamuzi. Kila siku tunapaswa kufanya maamuzi. Wakati mwingine ukienda kwa haraka unaweza ukafanya maamuzi ambayo yakaleta madhara makubwa katika mambo ambayo unataka kufanya maamuzi. Jana usiku nilikwambia, nilisema nawe kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa urejesho, na tukamwangalia mama mmoja mjane, mke wa nabii ambaye aliachwa na madeni na mume wake nabii, na watoto wake wakawa wako rehani, na mdai akawa anakuja kuwachukua wale watoto ili afidie deni lake. Unaweza ukaona, mpendwa mwana wa Mungu, sijui kama unafahamu kwamba nafsi ya mtu haiwezi ikafidiwa na kitu chochote, lakini hapa mdeni huyu anasema no, nafsi za hawa watu, hawa watoto zinaweza zikafidia deni ambalo nilikuwa na huyu nabii. Nikakwambia kuna mambo matatu ambayo ninataka tujifunze kwenye kile kitu ambacho tulijifunza jana. Nikasema hivi, okay, jambo la kwanza ambalo ningependa tujifunze kwalo kwamba Mungu hajawahi kupotezea kilio cha mtu yeyote ambaye amekata tamaa. Mungu hajawahi kupotezea kilio cha mtu yeyote ambaye amekata tamaa, ameumizwa, ameonewa. Mpendwa mwana wa Mungu, kama kuna mazingira umekuwa ukipita ukimlilia Mungu kwa ajili ya msaada, ninakwambia katika jina la Yesu, jiandae kwa sababu majibu ya kilio chako yako karibu kwa jina la Yesu. Majibu ya kilio chako ambayo umekuwa ukimlilia Mungu yako karibu kwa jina la Yesu. Jambo la pili ambalo tunajifunza, ambalo ninataka tujifunze pamoja nayo kwa mama huyu mjane, mke wa nabii ambaye aliachwa na deni, ni hili: unaweza ukawa hujui nini cha kufanya katika changamoto ambayo unaipitia. Unaweza ukawa hujui, sifahamu kwako. Mimi kuna mazingira ninakutana na changamoto ambayo sijui nini cha kufanya kabisa. Kwa hiyo ninaenda mbele za Mungu, namwambia Mungu, Hapa nimefika kikomo cha maamuzi yangu, nipe neema ya msaada kutoka kwenye kiti chako cha enzi tuweze kupata suluhisho. Kama umekuwa ukimlilia Mungu na unapita kwenye mazingira ambayo hujui nini cha kufanya, ninakwambia kwa jina la Yesu, Mungu anajua nini cha kufanya. Wakati Mungu alipomwinua mama huyu mjane huyu mke wa nabii, alipomwinua, alipomuonyesha uzima, kwa sababu nabii alipomuuliza una nini nyumbani kwako, Mungu alimuonyesha yule mama. Mama akasema nina chupa ya mafuta tu. Sasa nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Mungu anajua nini cha kufanya kwenye changamoto ambayo unaipitia, na Bwana anaenda kufanya urejesho juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo usiogope, usiogope mpendwa mwana wa Mungu. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana ulielewe, unapopita kwenye changamoto yoyote ile, unapopita kwenye changamoto yoyote ile, mpendwa mwana wa Mungu, unisikie vizuri, jibu la changamoto unayoipitia liko karibu. Uelewe hilo. Unapopita kwenye changamoto yote ile ambayo imekupitia, ninakueleza mpendwa mwana wa Mungu, uelewe ya kwamba suluhisho la shida yako liko karibu. Suluhisho la mama huyu mjane lilikuwa ndani ya nyumba yake, kachupa tu kama mafuta, kachupa tu kama mafuta kaliweza kuleta suluhisho la majibu yake. Wengi wetu tunaweza tukawa tunapita kwenye changamoto, hatujui nini cha kufanya, hatujui kwa sababu tunaona hatuna kitu, kwa sababu wakati mwingine hatuoni chochote kile mbele yetu. Mpendwa, nakwambia hilo, usijali, usijali. Adui anaweza kama ameupiga uchumi wako kwa kiwango ambacho hakineneki. Ukiangalia mbele huoni suluhisho, huoni. Ninatangaza katika jina la Yesu neema ya urejesho juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu arejeshe uchumi wako. Mungu arejeshe na kukupa suluhisho katika jambo ambalo wewe hujui nini cha kufanya. Ukumbuke hili kwamba unaweza ukawa hujui nini cha kufanya, lakini ninakueleza kwa ukweli kabisa, Mungu siku zote anajua nini cha kufanya juu yako. Sasa mimi ninaweza nikakupa kazi mbili ufanye. Kazi ya kwanza, hebu beba huo mzigo na changamoto ambayo unakabiliana nayo, twende nayo mbele za Mungu. Ninakusihi sana mpendwa mwana wa Mungu, nimekwambia kesho nataka tuwe na maombi maalum tunapoenda kufunga mwaka. Ninataka chukua changamoto ulio nayo pamoja nami, chukua mzigo ambao unakabiliana nayo. Nasema kweli na Mungu ni shahidi. Nishirikishe kesho, twende tukamlilie Mungu. Twende tukamlilie Mungu aliye hai. Nishirikishe, twende tukamlilie Mungu, tumpelekee Bwana. Neno la Mungu linasema Mungu anajishughulisha sana na maisha yetu, na hata linatushauri tumtwike yeye, kwa sababu yeye anajishughulisha sana na maisha yetu. Kazi ya pili ambayo ningependa kukupa mpendwa mwana wa Mungu, hata siku moja usikubali kukata tamaa mbele za Mungu. Usikubali kukata tamaa mbele za Mungu, kama ambavyo yeye hajawahi kukukatia tamaa. Kila siku umekuwa ukirudi nyuma, kila siku umekuwa ukianguka, lakini hajawahi kukukatia tamaa. Ninaomba katika jina la Yesu usikate tamaa. Na kuomba usikate tamaa, mpendwa wangu, usikubali kukata tamaa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaweza katusukuma sisi kumlingana Bwana, na Mungu anaweza karejesha. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninaomba neema kwa ajili ya subira juu ya baba huyu, kwa ajili ya subira juu ya mama huyu. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba neema ya uvumilivu anapokuvumilia Mungu katika majira haya ambayo Bwana unataka kumrejesha kwenye nafasi ambayo unataka uwe, ambayo unataka awe Bwana. Ninamwombea neema katika jina la Yesu, maana amekutegemea wewe, maana amerejesha tumaini lake kwako. Mungu wangu, ninaomba ukapate kumsaidia. Baba yangu, ninaomba ukapate kumtegemeza.
Ninakusihi Mungu ukapate kumtia nguvu katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikamuinue kwa upya. Neema yako Mungu ikaugange moyo huu. Yamkini amekuwa akipita kwenye mazingira haoni suluhisho la changamoto hii anayoipitia. Mungu wa uzima, ninaomba ukamwonyeshe Mungu suluhisho, kwa sababu wewe wajua mambo yote. Unajua Mungu suluhisho la changamoto hii. Unajua Mungu wangu, unajua Mungu suluhisho la changamoto hii ambayo mama huyu anaipitia. Unajua Mungu suluhisho la changamoto ambayo kijana huyu wa kike na wa kiume anaipitia. Unajua Mungu suluhisho la changamoto ambayo baba huyu anaipitia. Mungu wangu, ninakusihi katika jina la Yesu, kama uishivyo, muonyeshe suluhisho la namna ya kupita ili akaweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi nikutakie baraka za Mungu tunapoenda kumtumikia Mungu leo tena. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Jiandae kesho tena kuwa na masaa 12 ya kufunga kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametutendea katika mwezi huu wa 9. Na Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida Shegihiru 0758443873, na Mungu mwaminifu akubariki sana.